Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu mnayefuatilia katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ni siku nyingine tena, siku ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia kutoa darasa kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo moja kwa moja Mwenyezi Mungu alipotujalia, insha Allah nitaelezea dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini. Nitaelezea dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini. Lakini pia kabla sijaanza darasa hili, ndugu zangu, naweza kumikumbusha kwa sababu chaneli hii inatoa faida nyingi, darasa nyingi sana. Na ili kuweza kuendelea kupata faida hizo au darasa hizo, ni vizuri zaidi usubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini usiache kulike pia. Lakini pia katika chaneli yetu hii kwa upande mwingine pia ukitaka kutupata katika njia ya Instagram, basi utatupata kwa jina la Alhaji Majini. Itakuwa ni rahisi zaidi kuendelea kupata darasa tofauti tofauti, kuendelea kupata darasa mbalimbali. Naam, siku ya leo tunaingia na dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini. Nitazielezea dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini, na naamini itakuwa ni faida kwetu sote sisi tunayefuatilia chaneli yetu hii. Kwa hiyo insha Allah, hata kama kuna mwenzio basi hajabahatika kuipata chaneli hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi mwelekeze, mwambie andike katika YouTube yake Dua na Tiba Asili Mujarabu. Itakuwa kwake ni heri au ni neema kupata darasa hizi zenye faida, zenye manufaa bila ya gharama zozote. Lakini pia kuendelea kuzipata darasa hizi, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani inakuwa unaposubscribe katika chaneli yetu hii ni rahisi darasa zinazokuja kuweza kuzipata. Kwa hiyo insha Allah, moja kwa moja tunaelekea kwenye darasa letu la leo. Utazijuaje dalili za mtu ambaye amefanyiwa uchawi katika mwili wake? Utazijuaje dalili za mtu ambaye amefanyiwa uchawi mwilini? Kwanza, unaweza kuwa unaota mara kwa mara, na katika kuota huko unakuwa unaota unalishwa vitu usingizini na kupewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale mwilini na una mikwaruzo. Basi fahamu hiyo ni dalili mojawapo ya kufanyiwa uchawi katika mwili. Lakini pia unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama, nayo pia hiyo ni dalili ya uchawi katika mwili wako. Lakini pia unaweza ota unalima na asubuhi unaamka hali ya kuwa umechoka. Basi elewa kwamba hiyo ni dalili katika zile dalili za mtu aliyofanyiwa uchawi. Lakini pia unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo vyako. Basi pia fahamu moja kwa moja kuwa hiyo ni dalili pia ya kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Lakini pia kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona, basi hizo ni dalili za uchawi za kufanyiwa katika mwili wako. Lakini pia macho kushindwa kuona darasani au ofisini, Lakini pia ukiwa nje unakuwa uko sawa, ukiwa ofisini au darasani macho hayo yanakuwa ni mtihani katika hali ya kuona, lakini ukishatoka ukawa nje mbali na hapo, basi macho hayo yanakuwa yapo sawa. Hizo ni dalili katika zile dalili za kufanyiwa sihiri au uchawi katika kulogwa katika mwili wako. Lakini pia kushindwa tendo la ndoa au kuhisi hupendi kabisa, na ukilazimisha unashindwa kabisa, basi ujue kabisa katika zile dalili za uchawi, basi hiyo ni dalili pia ya kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Lakini pia kupiga miayo mingi mara kwa mara bila ya usingizi au njaa, hizo ni dalili za kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Ndugu yangu, dalili ziko nyingi, naomba uendelee kufuatilia darasa hili, kwani naendelea kulielezea darasa hili. Hakika katika hayo nitakayoelezea, huenda wewe kimojawapo uko nacho. Usiache kufuatilia darasa hili, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ili uweze kuendelea kufuatilia darasa hili. Naendelea na hizi dalili zinazomzungumzia mtu mwenye kufanyiwa uchawi. Kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito, basi hizo ni dalili katika dalili za uchawi au za kufanyiwa uchawi. Kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma na ukigeuka huoni mtu huyo, basi fahamu hali ya kuwa ni dalili za kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani, basi ujue ni michezo imefanyika katika mwili wako, hizo ni dalili za kufanyiwa uchawi. Lakini kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio na kwa shida sana, basi ujue hizo ni dalili katika dalili za kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Lakini kutoka damu ya hedhi bila kukoma, yani kwa miezi, au damu kupotea na hali huna mimba, basi hizo ni dalili katika dalili za kufanyiwa masuala hayo ya kichawi. Lakini pia kuchukiwa na kila mtu bila sababu, hata jamaa wale wanakuwa wanakuchukia pamoja na marafiki, basi ujue hizo ni dalili katika zile dalili za kufanyiwa uchawi katika mwili wako. Lakini pia kuongea usiku na kupiga kelele, basi hizo ni dalili za kufanyiwa katika sihiri hizo katika mwili wako. Kuota nyoka mara kwa mara na mpaka hasa na paka hasa paka huyu ni mweusi, basi hizo ni dalili za kuchezewa katika mwili wako. Lakini pia kuota uko msituni mara kwa mara, kuota upo msituni mara kwa mara, basi hizo ni dalili za kuchezewa katika mwili wako za kichawi. Lakini pia kuota uko chooni au bafuni au sehemu chafu mara kwa mara, basi fahamu hiyo ni michezo ya kufanyiwa ya sihiri katika michezo yako hiyo. Lakini pia kuota unakojoa mara kwa mara na wakati mwingine unakaribia kukojoa kitandani, basi ujue hiyo ni michezo na michezo hiyo imefanyika katika mwili wako. Hiyo ni michezo ya uchawi iliyofanyika katika mwili wako. Lakini pia kuota watu waliokufa na unaongea jamaa zako marehemu mara kwa mara, basi ujue ni michezo unaofanyiwa au michezo uliofanyiwa katika mwili wako. Lakini pia kuota uko makaburini mara kwa mara, unaota uko makaburini, basi ujue tayari hapo watu washakuchezea katika hali ya kisihiri au katika hali ya kichawi. Choo, lakini pia unapokuwa choo inakuwa ni ngumu, choo kinapokuwa ni kigumu, hata kama unakula matunda au unajisaidia mavi kama ya mbuzi kwa taabu na muda wote, na hili hali minyoo huna, basi ujue hapo tayari kuna michezo imefanyika katika mwili wako, hasa tumboni.
Lakini pia kutingisha baadhi ya viungo vya mwili na kuhisi kitu kinatembea tumboni, mgongoni au sehemu za mwili, basi ujue tayari wenye kukuchezea basi wameshakuchezea katika masuala ya kichawi. Lakini pia kuota unagombana na kundi la watu kwa vitisho mpaka unatoka jasho, basi ujue ni michezo hiyo unafanyiwa katika mwili wako. Lakini pia kuhisi woga na moyo kudunda mara kwa mara tena ghafla, basi ujue ni michezo katika mwili wako, unachezewa michezo ya sihiri au ni michezo ya kichawi katika mwili wako. Lakini pia kupata stroke zisizoeleweka chanzo chake, hasa ukiwa na nafasi na neema kubwa kwenye kazi au biashara au unapoishi, basi ujue tayari hapo kuna mambo ambayo yameshafanyika na mambo hayo yanakuwa ni ya michezo ya kisihiri katika mwili wako. Lakini pia kushindwa kuongea ghafla, ghafla tu unashindwa kuongea, yani unakuwa unashindwa kuongea ghafla na unakuwa bubu, mtu mzima aliyekuwa mzuri kwa kuongea na kushauri watu, lakini ghafla inakuwa hivyo, basi ujue tayari hapo kuna michezo hiyo ambayo ilishafanyika ya kuhusu mazingira ya sihiri au uchawi katika mwili wako. Lakini pia uume kurudi ndani, basi inakuwa ni mtihani tena hapo. Uume kurudi ndani, basi nakuwa mdogo kama mtoto au pilipili, au hali ya kuwa unakuwa mrefu wa kawaida, basi ujue tayari kuna michezo hapo ambayo tayari inakuwa inachezeka katika mwili wako ya kichawi. Matiti kurudi ndani kwa mwanamke ghafla, basi ujue michezo ya kiuchawi nayo pia inatendeka hapo katika mwili wako. Kumchukia mke au mume na kuona ana sura kama ya mbwa au sura mbaya, wakati wengine wanamuona ni mzuri tena mzuri sana na yuko sawa, basi ujue wewe unayemuona vile, ujue yule tayari kashachezewa katika mwili wake, hali ya kuwa unamuona katika namna hiyo. Lakini pia katika hiyo hali ya kuchukia mke na kumwona hivyo, lakini pia kusinzia sana na wakati mwingine kusinzia kazini na kushindwa kufanya kazi, ujue tayari wameshakuchapa hapo katika masuala ya kisiri, ya kisihiri, ya kiuchawi, kusinzia hali ya kuwa upo kazini. Lakini pia bosi na watu muhimu kukuchukia bila sababu, hata kama ni mchapakazi hodari, basi ujue tayari kuna mambo hapo yalishaendelea na yakachezeka. Lakini pia kupenda kuzini na kulewa mpaka ukaamua kuwa wewe na zinaa, pombe, maisha ndo sehemu ya maisha yako. Shetani anakuwa anakuendesha kama gari, basi ujue tayari pia umeshachezewa katika michezo hiyo ya kichawi au katika hiyo michezo ya kisihiri. Lakini pia kuzama kwenye matatizo makubwa ya kimaisha mara kwa mara na mikosi inakuwa kama ndo sehemu ya maisha yako, basi ujue pia tayari hapo kuna michezo ambayo ilishapita, ndo ujue pia kuna michezo ambayo inafanyika katika mwili wako au umefanyiwa michezo hiyo ya kisihiri ya kichawi katika mwili wako, ndo maana kuwa na mitihani kama hiyo. Lakini pia kusikia unaitwa jina lako usiku au mchana na mtu aliyekuita pia umuoni, basi tayari umeshachezewa katika mwili wako michezo hiyo ya kichawi. Kushindwa ibada na kusinzia wakati wa ibada na kwenye hotuba za dini zenye kuamrisha mema na kukataza mabaya hupendi, basi ikiwepo unasinzia mara kwa mara au mara moja bila kutaka, dalili hizo ni za kufanyiwa uchawi au kuwa na majini yanayokusumbua katika mwili wako, na majini hayo ni uchawi pia, au tuseme ni uchawi pia ambayo unakuwa huo unakutawala katika mwili wako, ndio maana unakuwa katika hali hiyo. Ndugu yangu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani kuna faida nyingi, kuna mambo mengi sana utayapata katika chaneli yetu hii. Lakini pia nitaendelea na darasa langu hili katika darasa hili hili mpaka kuona kujua mambo mengi wa kadha wa kadha wa kadha. Mambo ni mengi ila sitamaliza, lakini nitaelezea kwa uchache, japokuwa litakuwa ni faida katika hayo. Huenda mojawapo ikawa inakugusa na huenda pia ikaja kujua ni njia gani ya kutatua matatizo kama katika mwili wako nahisi kijambo hili umefanyiwa uchawi, ni nini ufanye, nini kifanyike ili uweze kutatua uchawi huo uliopo katika mwili wako. Lakini pia kuota ndoto za kuingiliwa na kuamka tayari umeshaingiliwa katika mwili wako. Lakini pia huyo mikwaruzo kama majani mwilini hivi, kuhisi unapapaswa mwili wakati mwingine sehemu za siri, au kushtuka ghafla ukajishtukizia unakaribia kusinzia, au kusikia wanakuita jina usiku, aliyekuita umuoni, basi inakuwa mambo yanaingiliana kwa namna hiyo. Kuhisi unabanwa kifua kizito, sehemu ya mgongo, begani, basi mambo yanakuwa yanakwenda kama namna hiyo katika hali ya kufanyiwa masuala ya kichawi. Hakika mambo haya yapo mengi sana katika mwili wako, ukiyafuatilia ni kitu gani ambacho unakuwa unakisikia katika mwili wako ili uweze kujua kuwa unafanyiwa uchawi. Insha Allah usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna mengi sana, kuna faida nyingi sana utazipata utakapoendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani kuna mengi au kuna faida nyingi sana. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utazipata. Hakika fuatilia hizo, na nitakuja kuendelea kutoa nyingine, ni namna gani katika mwili unakuwa unajisikiaje, aidha labda ugomvi auishi katika nyumba yenu wewe na mume wako au mchumba wako, maugomvi hauishi, kwa nini inakuwa hivyo na kwa nini usifanye hivi ili matatizo hayo yaondoke, na matatizo hayo yanatokana na nini? Haya yote utayapata katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ili darasa zinazokuja iwe ni faida kwako. Kwa hayo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.